Karibu tusikie maoni yako kwanza, mchezo huu ulivyouona, lakini nini ambacho kimekuwa tatizo kwa Yanga leo kupata matokeo? Karibu.
Yes, actually cha kwanza ni muunganiko wa timu. Unapofanya recruitment ya timu mpya hautarajii kupata matokeo mazuri ya moja kwa moja. Lakini kitu kingine ni udhaifu ambao Young Africans wenyewe waliufanya wakati wa ushiriki wa ligi kuu. Walitengeneza timu yenye tabaka kiasi kwamba wapo wanaodhania kwamba Yanga wako likizo, hawa wanaocheza ni wawakilishi wapya. Kwa hiyo experience ya mchezaji moja moja nao imekuwa ni tatizo kubwa sana. Wamelazimika kwenda kufanya kuchukua wachezaji chipkizi kwenye kikosi chao cha pili, lakini hawakuwahi kuandaliwa. Unajua hizi ni michuano ya kimataifa kwa sababu inahusisha timu za mataifa mengine. Experience ya mchezaji inaanzia kwenye kupata nafasi kwenye mechi za ndani na kisha kumpeleka kwenye mechi za kimataifa. Kwa mfano ukimwangalia bwana mdogo Chibada ni mmoja wa wachezaji wazuri sana, na mimi namfahamu kwa sababu nahudhuria hadi mazoezi yao na baadhi ya mechi alizopata alionekana kama ni mchezaji mzuri sana. Unapomleta moja kwa moja kwenye michuano mikubwa kama hii unakuwa umevuka level moja hapo. Kwa hiyo muunganiko ndani ya Young Africans si mzuri kwa sababu tu ya experience ya wachezaji wengi. Lakini pia wapo wachezaji wako kwenye tempa ya juu hawajengwi vizuri kisaikolojia. Wale kikosi cha kwanza cha Young Africans ambacho hawapo, wako mapumziko, ni sehemu ya Yanga. Kwa hiyo hawa walitakiwa kujengwa kisaikolojia kwamba wenzenu wamekosekana, nyinyi mnatakiwa kuipambania, ndio fursa yenu ya kuonesha kiwango chenu. Kwa mfano ukiangalia Mahadhi ya kuimpress kwenye mechi ya kwanza, lakini mechi ya pili kama ukiniambia mimi kwa upande wa Yanga nichague man of the match, nitamchagua yeye kwa sababu anaanza kupata utulivu. Unamtofautisha kwenye mechi ya kwanza na mechi ya pili. Waziri Junior, yes, huwezi kumtaja kama ni senior player ndani ya Young Africans. Mechi ya kwanza alikuwa kwenye kiwango bora sana. Ule kutokuwa na ushindani kwamba mimi naweza nikaanzishwa na nikamaliza dakika 90, umeona leo kujituma kwake kumepungua sana. Kwa hiyo kunapokosekana challenge ya wachezaji ndani ya kikosi kunapelekea performance isiyo nzuri kama hii ambayo ameionyesha leo Young Africans.
Jimmy Ukonde, Dickson Ambundo, ukiwatazama hawa ni mchezo wa pili na hawa ni majina mapya yameingia kwenye kikosi. Hawa sio Yanga B, hawa ni wachezaji wametoka kwenye timu nyingine. Ukiwatazama lao kwa performance ya hizi mechi mbili, unaona kitu gani kwao?
Ya, labda niseme kwangu mimi, kwa mtu kama Dickson Ambundo sina mashaka naye, ni professional player kwa sababu nakumbuka amecheza Gor Mahia kwa mafanikio, na sisi wafuatiliaji wazuri alivyokuwa Gor Mahia tulikuwa tunaangalia performance yake ilikuwa ni yuko juu. Kurejea leo kuja kucheza Yanga pamoja na kwamba anatokea Dodoma Jiji haiathiri kuonesha kwamba yeye sio professional. Anachokionesha hapa tena amedeliver kwa haraka sana. Kuendana kukop na team. Ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu sana. Ukimzungumza Jimmy, mimi naamini ni mrithi wa Mrisho Ngasa. Unajua toka anaondoka Mrisho Alpha Ngasa ndani ya kikosi cha Yanga hawakupata winga wa type hii. Ni mmoja wa wachezaji wenye skills nzuri, anatumia mguu wa kushoto kwa ufasaha mkubwa, anatumia mguu wa kulia. Tunaweza tukasema amecompile machachari na hatari. Kwa hiyo ukipata mchezaji ambaye anaweza kuwa machachari na akawa hatari ni faida sana. Walio wengi huwa wanajikita upande moja. Anaweza akawa machachari, tunasema last product yake isiwe nzuri, isiwe na faida kwa timu, lakini nimemfuatilia kwa ufasaha kwenye mechi ya pili pia amenivutia sana. Kwa hiyo naamini ni wachezaji wazuri ambao Young Africans wanapaswa kuwasajili au watawasaidia mbeleni Young Africans.
Tazama usajili wa Yanga mpaka sasa, Fiston Mayele ameingia, Makambo ameingia, Yanga wa kimataifa anakwenda mwezi wa 9, ratiba imetoka sasa ya mashindano yanakwenda kuanza. Kwa namna usajili unaofanywa wa klabu ya Yanga pekee unavyotazama kwa mchezo huu, Yanga wana kitu gani wanaweza kwenda kukifanya kwenye mashindano ya Afrika msimu huu?
Yes, actually itawatumia zaidi ya miaka 3 kwenda kama washindani. Hiyo to be honest, wanasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa haraka hii hawawezi kwenda kama washindani. Mimi ni mwalimu by professional. Kuunganisha timu ukapata timu ya kishindani kwenye michuano mikubwa level ile, sio jambo jepesi sana. Simba hawa wanao perform almost kikosi chao kina miaka 3 mpaka 4, kwa tafsiri ya kwamba recruitment wakati wa usajili inaweza ikawa ni ongezeko la wachezaji wawili au watatu tu. Tofauti na Yanga ambao kila msimu wanaijenga. Umezungumza kina Fiston Mayele hao ambao ni wapya, lakini sijui kama watabaki na yule Fiston mwingine. Ntibanzoki za sijui atabaki. Sasa wamekuwa wanabadilisha timu kwa haraka mara kwa mara. Hii hawezi kupata timu ambayo itakuwa shindani kwenye michuano ya Afrika. Otherwise hatua ambao wanaweza kucheza, sina kwanza imani ya mafanikio kiujumla kwenye michuano ya Afrika, niseme ukweli. Kabisa kabisa kabisa. Watakuwa wanatumia bado ile kwamba tunakwenda kujifunza. Kwenye level ya kimataifa ni ngumu sana. Kumbuka Simba mwaka wa kwanza ile anafungwa bao 5-5. Moja athari ya kitimu ilikuwa Simba tulikuwa tunawaamini kwa spidi hapa, lakini walipokwenda kwenye level ya kimataifa, moja ya vitu vilivyosababisha Simba akafungwa zile mechi bao 5-5, anafungwa na AS Vita, anafungwa kule National Al Ahly, kule Egypt. Speed ya timu. Speed ya timu kuitengeneza ukatengeneza chemistry ya timu sio miezi 6, ni almost mwaka. Sasa ukiniambia Young Africans ataanza mwezi wa 9, timu yake ndio anaitengeneza sasa, nitakuwa muongo, lakini nitawapongeza kama watani prove wrong kwa kwenda kufanya vizuri, lakini kiufundi hawawezi kufanya vizuri kwa kupitia timu ambayo wanaijenga sasa.
Kiufundi hawawezi kufanya vizuri kwa timu wanajenga sasa.
Wanaoijenga sasa. Hii timu inaweza ikafanya vizuri baada ya miaka 2 au 3.
Maneno mazito ambayo Yanga hawatayapenda. Asante.
Najua hivyo, na wanasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Waarabu wanasema kul haq la ukana moli, ongea ukweli hata kama ukweli unauma. Ukweli wangu ndo huo.
Asante mwalimu.